Huenda unasumbuka, upo kwenye mahusiano na mahusiano yamegeuka ni mwiba kwenye maisha yako. Kwa majina naitwa Johannes John, na siku ya leo tunayo mada nzuri, na mada yetu itazungumzia tabia kuu nne ambazo sio rafiki na hakika hizi zitaua mahusiano yenu na penzi lenu litadorora, litakuwa jeusi na halitoweza kuendelea. Tabia ya kwanza ambayo imekuwa ni chanzo cha kuharibu mahusiano, kuharibu ndoa, kuharibu penzi la wale wapenzi ambao mwanzoni walionekana ni sura nzuri, walionekana ni wanabashasha, wanatabasamu kila mahali, na kila walikokwenda walionekana hawa ni kama pete na kidole, au chanda na pete, au kitanda na shuka, au walionekana kama maji na samaki. Lakini unashangaa ndani ya muda mfupi lile penzi linapata doa. Unaanza kujiuliza, hivi hawa ni wale tuliowajua? Hawa ni wale tuliowafahamu? Hawa kweli ni wale wapenzi? Mbona wamebadilika? Maisha yao yamebadilika, thamani yao imepotea, mwelekeo wa maisha yao sasa hivi hamna. Kama walikuwa na uchumi mzuri, uchumi umeanza kuporomoka. Kama walikuwa wanawalea watoto kwenye maadili mazuri, unashangaa watoto wameanza kupoteza mwelekeo. Kama wao walikuwa na uchumi uliokuwa, unashangaa wanaanza kufilisika. Utajiuliza chanzo ni nini? Kumbe kuna tabia usipozijua kwa makini, hizi zitakuwa ni chanzo cha kuharibu penzi lako, na likishaharibu penzi lako, ina maana hata mwelekeo wa maisha yenu ndani ya familia, ndani ya ndoa utakosa mwelekeo. Mambo haya ni yapi? Jambo la kwanza ambalo linaharibu penzi au linaua penzi ni kupindisha ukweli. Watu wengi kwa mwanzo, kabla ya kuingia kwenye mahusiano makubwa ya kuja kuoana, walikuwa ni watu ambao wako transparent and accountable. Unakuta unamwambia mpenzi wangu kwamba mimi sasa hivi niko sehemu fulani, na ukimfuatilia kweli yuko mahali pale. Nimetoka out, nimeenda sehemu fulani, nimeenda dukani, sasa hivi nafanya jambo fulani. Unakuta walikuwa ni wawazi, kila chochote walichokuwa wanahitaji kufanya, wanaenda date, wanafanya kitu chochote, walikuwa wanakuwa wawazi. Lakini baada ya kuoana, baada ya kuzoeana, unakuta kila mmoja anafanya jambo kwa siri, hataki mwenzi wake ajue, hataki mwenzi wake. Kama ni akaunti ya benki, kila mmoja anakuwa ya kwake na hataki kitu kinachoendelea kifahamike. Kama ni biashara au amenunua ardhi, amenunua mashamba, kama ni mwanaume hataki mwanamke ajue taarifa yoyote. Kwa hiyo kumbe mnapoanza kupindisha ukweli na ule ukweli mwisho ukaja kujulikana, unakuta unakuwa ni chanzo cha migogoro, chanzo cha kuharibu mahusiano, chanzo cha kutengeneza mipaka ndani ya ndoa. Lakini kitu cha pili ambacho kinaharibu penzi na usipokijua itakuwa ni hatari sana, ni kila muda unamlinganisha mwenzi wako na watu wengine. Kwamba wewe unakuwa unamlinganisha, kama ni mwanaume wako unamlinganisha, bwana mbona wewe unazidiwa na bwana fulani, mbona yeye anafanya jambo moja mbili tatu kwa mke wake, au mwanamke fulani mbona yeye anafanya jambo moja mbili tatu kwa mume wake. Kwa hiyo kumbe kupitia kumlinganisha mwenzi wako na watu wengine inapunguza ile thamani ya mwenzi wako. Badala ya kuanza kumlinganisha, mkarishe chini, shaurianeni, kubalianeni, sema bana, hili kuna tatizo moja mbili tatu, kwa nini tusifanye moja mbili? Toa option na yeye aje na mawazo, na hapo mtaweza kujenga mahusiano ambayo yatakuwa ni mazuri, yatakuwa ni rafiki na ambayo hayatakuwa na migogoro. Lakini jambo la tatu ambalo limekuwa ni chanzo cha kuwa penzi na kuharibu mapenzi ya walio wengi ni kuwa na matarajio makubwa kutoka kwa mwenzi wako. Kumbuka, mwanzo mnapoanza mahusiano zinakuwepo promises nyingi sana. Mnakuta mnakaa, mna discuss, mnasema hakika baada ya kuoana tutakuwa na watoto kwanza wa baraka, aidha tutajenga nyumba kubwa sana, tutanunua viwanja vingi na tutaweza kutengeneza mazingira ya nyumbani yawe mazuri, tutanunua gari nzuri, tutaweza kuwasaidia watu wengi. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu ya zile promises ambazo unamwambia mke wako au unamwambia mume wako pale mnapoenda kuoana, sasa mnapoingia kwenye mahusiano na kila alichokitarajia akawa hakioni, kama alitarajia maisha mazuri, unashangaa anafika migogoro kila kukicha. Wewe ni mzee wa matusi, unamtukana mwenzi wako, unamsema vibaya, unamdhalilisha, unamuongelea vibaya, na ukiangalia yale yote mlioahidiana hakuna hata moja lililotimia. Kwa hiyo hayo huwa yanakuwa ni chanzo cha kutengeneza migogoro, cha kuharibu mahusiano, cha kuharibu lile penzi na kupoteza mwelekeo wa wanandoa. Lakini jambo la nne na la mwisho ni kuwa mfuatiliaji Wa kila nyendo ya mwenzi wako. Wewe ni mzee wa kufuatilia, yaani unakuwa ni kama spy. Akikanyaga hapa, akitoa mguu na wewe unaingia. Ametoka ameenda sokoni, wewe ni kufuatilia, hivi ameenda wapi? Tena kibaya zaidi, huwa inafikia hatua mbaya zaidi kwamba unaanza kuwauliza hata majirani, hivi nilivyotoka mama fulani au baba fulani alienda kwa nani? Alipita wapi? Je, baba fulani alivyoenda sokoni, hivi alienda moja kwa moja sokoni? Kumbe wale unaowauliza yawezekana hawahitaji yale mahusiano yenu yaendelee. Inawezekana ni wanafiki na hawapendi mahusiano yenu, wanachuki ya ndani kwa ndani, hawataki nyewe muendelee. Kwa hiyo sasa unategemea nini? Mtu anakuchukia alafu muombe ushauri zaidi tu atakuelekeza mbinu za kupoteza zaidi. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba unapokuwa kwenye mahusiano usipende kuwashirikisha wale watu wa nje mambo yanayoendelea ndani ya familia, ndani yanayoendelea ndani ya penzi lenu, mambo yanayoendelea ndani ya mahusiano yenu. Kumbuka wale wote mnaowaambia, inawezekana wao ndio wawe ni chanzo cha kuharibu mahusiano yenu. Kumbuka mahusiano ni makubaliano baina ya watu wawili, na usipoweza kujua ule usiri wa mahusiano baina ya watu wawili na kujadiliana mambo muhimu ya kuweza kuendesha familia yenu na mkawategemea watu wengine kwa kutafuta taarifa zinazowahusu nyie, hakika itakuwa ni chanzo cha migogoro, cha kuharibu na kuvunja mahusiano yenu. Kumbuka mahusiano yenu salama ndo chanzo cha utajiri. Mahusiano yenu salama ndo chanzo cha malezi mazuri ya watoto. Mahusiano yenu salama ndo chanzo cha kumheshimu na kumtumikia Mungu wenu. Kwa hiyo anza kujenga mahusiano, makubaliano na maelewano ndani ya familia, na nyie mtakuwa ni chachu, mtakuwa ni nuru kwa watu wengine, na watajifunza mambo mengi, na hakika mtafanikiwa sana, mtakuwa wakuu mbele za watu, na mtadumu na mtafanya mambo makubwa na mtafanikiwa sana hapa duniani. Msiache kuwa na maelewano ndani ya familia ili maisha yenu yawe ya thamani sana. Asante sana kwa kuangalia.